Asante sana ndugu Idrisa. Habari za asubuhi ndugu zetu waandishi wa habari, karibuni katika mkutano wetu huu ambao tunakwenda kuzungumzia ama kuelezea mambo kadha wa kadha yahusuyo klabu yetu ya Simba Sports Club. Takwenda kuzungumzia kinaga ubaga kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo kwenye kipindi cha usajili hivi sasa. Wapo wachezaji ambao tayari tumeshawatambulisha, bado usajili unaendelea na kumekuwa na maswali na maneno mengi kwa baadhi ya wachezaji wetu kwamba wanaondoka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili hii leo tutakwenda kutoa ufafanuzi wa tetesi moja baada ya nyingine ili wanasimba wakae kwa amani wakiendelea kusubiri mambo makubwa na mazuri kuhusu timu yao. Lakini vile vile tutazungumzia kuhusiana na safari ya timu yetu kuelekea Rwanda kwenye mashindano ya Kagame pamoja na pre-season, na tutakwenda kuzungumzia timu inaondoka lini, inaondoka na nani na nani anabaki na taratibu zote kuhusiana na safari hiyo. Lakini pia mkutano wetu huu wa leo tunakwenda kutangaza rasmi tarehe yetu ya Simba Day, ambapo baada ya fununu za muda mrefu, maswali ya muda mrefu na kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye hii leo tunakwenda kuweka hadharani tarehe rasmi ya tukio letu pendwa, tukio kubwa, tukio la heshima, la kihistoria, tukio la Simba Day. Lakini vile vile tutazungumzia uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo msimu huu tumepanga kwenda kufanya uzinduzi wake katika hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na dhamira hiyo, tarehe yake pamoja na utaratibu mzima wa safari ya kuelekea Ngorongoro. Pamoja naye tutakwenda kuzungumza kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya za Simba Sports Club, tarehe ya uzinduzi, wapi itazinduliwa, lakini nitawapa dondoo kidogo tu ama dibaji kuhusiana na ubora na uzuri wa jezi ya mnyama safari hii. Ajenda kubwa itakuwa ni Simba Day, na mara nyingi kwenye Simba Day tumekuwa tukipata wadhamini mbalimbali wakidhamini tamasha letu hilo. Tunao wadhamini wa ndani ambao huwa wanadhamini tena ikifika Simba Day, tuko nao hapa, na huwa kuna wadhamini wengine ambao wanakuja wanavutiwa na tukio letu na wenyewe wanakuja kudhamini tukio letu. Kwa hiyo tuko nao hapa wadhamini wa Simba Day na wenyewe waweze kuzungumza mawili matatu kuelekea katika tamasha letu hilo. Lakini kushoto kwangu tunaye Bwana Kelvin Mhina, yeye ni meneja masoko kutoka Betway, ambao hawa ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, lakini vile vile ni wadhamini wa tamasha letu la Simba Day. Muda si mrefu tutaungana na mdhamini mwingine kutoka benki ya Equity, anaitwa Bi Shubana Walwa, naye atakuja kutuelezea sababu ya wao kuvutika na kudhamini tamasha hili la Simba Day. Tamasha la Simba Day lina kiingilio ama viingilio, na viingilio vyake huwa vinasimamiwa, kuratibiwa na kuuzwa na wenzetu wa Ncard. Na hapa tuko na Mr. Kelvin Chungu, yeye ni afisa mauzo kutoka Ncard. Watueleze wamejipangaje safari hii kuhakikisha kwamba watu wananunua kadi zao na kama kuna taratibu na mifumo mipya ya kununua tiketi za Simba Day, basi Bwana Chungu atatueleza kiundani namna ya kununua tiketi hizo. Lakini kwa heshima ya kipekee kabisa, kabla ya kwenda kuzungumza yote ambayo nimeainisha hapo utakwenda kuzungumza, hebu tumpe nafasi meneja masoko kutoka Betway Bwana Kelvin Mhina atueleze msimu huu tunaokwenda kuanza wa 2026 2027 Betway wameandaa nini kwa mashabiki wa Simba na wamejipangaje kuelekea Simba Day na msimu unaokuja kwa ujumla wake. Mr. Kelvin, karibu ndugu zetu.
Za asubuhi. Kwanza kabisa Tunapenda kuwashukuru klabu ya Simba kwa ushirikiano waliotupa toka tumeanza nao. Huu ni mwaka wa 4 sasa tunafanya hii shughuli ya Simba Day. Niende haraka haraka. Kwanza ndaelekeza sehemu za upatikanaji wetu wa tiketi. Tiketi zitapatikana maduka yote ya TTCL Shop ambapo ligi inafanyika, ligi kuu ya NBC mikoa yote Tanzania. Pili, tuna makala yetu ya NBC. Hapo utaweza kupata tiketi. Tuna Rampad Kariakoo, Rampad Electronics. Tuna Karosh Mbagala za Kiemu. Tuna Mtemba Service Company Limited, huyu yupo Buza kwa Lulenge. Tuna Alfan Ing'aa yupo Ubungo Oilcom. Tuna Team Mane yupo Kigamboni. Tuna Gas Vantage yupo Balozi wa Ufaransa Kinondoni. Okay. Gharama za tiketi, tuna kategori mbili. Tuna mzunguko, tutakuwa na VIP. VIP itauzwa kwa shilingi 100,000. Mzunguko tutaiuza kwa shilingi 20,000. Jinsi ya kupata tiketi zetu, tunaweza kununua kwa mitandao ya simu, mfano M-Pesa, Yasi, Airtel Money na Azam. Lakini kama mnavyojua mambo mazuri mengi yanaitwa na Simba. Sasa tumekuja na programu mpya ya ununuzi wa tiketi. Kwa hiyo sasa unaweza kupata tiketi kwa QR. Tutakuwepo kuna poto zetu online, tutaita jamii. Kwa hiyo mtu anaweza kusaini pale, utatumia email yako na namba yako ya simu, basi unaweza kujiregister. Jamani, tunawakumbusha faida za kununua tiketi mapema ni kuepuka msongamano wa foleni. Faida ya pili ni mtu kuwa na uhakika wa kuhudhuria event yake. Kwa kuzungumza hayo, napenda kushukuru klabu ya Simba, tunahakikishia kazi nzuri. Safari hii tumeongeza watu wa huduma, tunategemea hakutakuwa na usumbufu wowote, hatutegemei kuwa na mafoleni marefu. Kwa hiyo tunaomba tu watu wakate tiketi mapema ili wasipate usumbufu siku ya tukio, maana siku ya tukio tunategemea tiketi zitakuwa zimeisha, kwa sababu uwanja tunaenda kutumia capacity ni ndogo. Tiketi za mzunguko tunategemea kuuza 20,000 ambazo zipo idadi kiwango chake ni 1,800 na 121. VIP ziko 714. Umeona tiketi ni chache, kwa hiyo inabidi watu wawahi kununua. Kwa kuzungumza hayo, naomba nishukuru, nimwachie mwenye siku yake aendelee. Karibu ndugu.